Naibu Kamishna wa Lamu Mashariki, huku akiwaonya wanasiasa wanaochochea utovu wa usalama eneo hilo. Kindiki vilevile amewaomba wakazi kusaidia vyombo vya serikali wanapokabili suala la usalama.
Ni ziara inayojiri siku 3 baada ya shambulizi la Al-Shabaab huko Lamu. Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki leo hii ametua Lamu Mashariki kutathmini viwango vya usalama.
Wenu wa usalama wa nchi, nataka niwahakikishie serikali iko na imani na jamii zote na dini zote katika nchi yetu, na haina vita yoyote na jamii ama dini yoyote ikiwemo dini ya Kiislamu. Hivi majuzi pale Lamu West, pale Juhudi, wakora na majambazi wakakuja wakaua watu wetu na wakaumiza. Vile vile kuna wengine wetu tukapoteza watu wetu kadhaa pale barabara ya Witu, pale lango la Simba. Vile vile tumepoteza watu wengine hata wiki hii, wakiwemo maafisa wetu wa jeshi la taifa la Kenya. Mimi niko na imani Mungu atatupa nguvu kama taifa la Kenya na tutashinda magaidi. We will crush terrorists. Hii biashara ya ugaidi tutaifunga. Hii biashara na duka ya ugaidi tutaifunga.
Profesa Kindiki amewaonya viongozi wanaotumia suala la utovu wa usalama haswa eneo la Pwani kujitafutia umaarufu.
You start bringing those dangerous politics in the security sector. Hii sio sekta ya siasa, hii ni sekta ya maisha ya watu. And I can do my meeting without a single political leader. I finish, I go.
Waziri huyo ambaye ameonekana kukerwa na swala la wanasiasa hao amekashifu tabia hii huku akiwakumbusha kwamba swala la usalama si mzaha na hivyo wanapaswa kushughulikia kwa umakini. Aludagael, Look Up TV.
Yeah, the one with the hold this is one.
Wakazi wa kituo cha